Mjukuu wangu, hebu ukumbatie huo mti. Mpokeeni, mpokeeni. Mke wangu.
Be.
Sadiki yuko wapi?
Sadiki? Hata sijui kweli alielekea wapi.
Basi poa, wewe mimi niende.
Ah, sawa. Mume wangu. Mbona unaondoka na kati unajua siku humo ndani tumelala njaa, eh? Na hujaniachia kitu chochote.
Mke wangu, kiukweli kwa sasa hali yangu sielewi kabisa, maana hata vibarua kule shambani havipatikani, ila kuna kazi naenda kufanya, naomba uvumilie. Nikipata pesa nitaleta tu ile, mke wangu.
Nikuvumilie? Yaani mimi nivumilie, nikuvumilie, nivumilie njaa? Maana hapo sikuvumilia kitu kingine zaidi ya kuvumilia njaa. Hivi nafikiri mume wangu kuna mtu anaweza vumilia njaa? Ha?
Mke wangu, shika hiyo hapa basi.
Hii 500. Hivi 500 inasaidia nini mume wangu? Eh? 500 au 500 hii ndo ya kusema kwamba au niongeze hela nyingine unanitania.
Lakini mke wangu, unaposikia kwamba maisha ni magumu, hali ni ngumu, hebu naomba uelewe basi. Eh? Nimeshakwambia mimi sasa hivi hali nilionao ni ngumu, hebu naomba univumilie. Eh? Hebu jaribu vaa kiatu changu. Eh? Mimi sijawahi kukaa nikapata pesa nikaitumia peke yangu. Eh? Angalau kidogo wewe mke wangu unapendeza, unavaa nguo nzuri. Nikipata pesa tutakula. Eh? Naomba nivumilie.
Sikiliza kwambie mume wangu, tunapokwenda kuelekea ni pabaya. Hiyo vumilia vumilia isiyoeleweka mimi itanishinda. Sio kila kitu nivumilia, tunavumilia shida zingine, sio shida za njaa. Au kuna watu wengine unawahudumia, mimi nakuja tu kudanganywa. Wewe labda kutakuwa kuna sehemu zingine unapeleka pesa, tuambiane. Lakini sio leo hii njaa, leo tumeshinda, leo tumelala, leo tumekula, tena tukila kwenyewe 500 tena robo. Haya maisha yanapoelekea yatanishinda.
Eh?
Tunapoelekea tunaenda kushindwana.
Yaani mke wangu unashindwa kuvumilia hii nani kidogo tu.
Eh, kuvumilia. Sasa sikiza nikwambie kitu. Wewe si umeniachia hii 500? Subiri. Nitajiongeza.
Eh?
Nitakupa ugali dagaa.
Hizo unazoleta sasa ni dharau.
Saizi hapo.
Salama tupo.
Eh, mwenye chumba yupo?
Eh, yupo kabisa, hodi huko ndani.
Hodi. Hodi. Mwenye chumba hicho hodi. Wewe dada, mbona dharau wewe? Yaani naita muda wote wewe, yani unasikia afu unaletea dharau. Boya lako lipo?
Boya?
Eh.
Boya gani?
Si mume wako au?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Mimi sijui.
Au kanikimbia? Na muda gani hujalipia kodi? Sasa sikia. Kila siku mume wako anampiga chenga dingi, sawa? Kila siku anafanyaje? Anampiga chenga dingi. Sijui unanielewa hapo. Sasa leo nimeamua kutinga mimi mwenyewe, sawa? Msela nani? Msela Mavi, si unajua eh? Sasa sikia, nilichofuata hapa ni nini? Ni maokoto. Sijui unaelewa kitu hicho? Nilichofuata ni maokoto, sawa? Sasa sikia, bora lako leo likija mwambie Msela Mavi ameingia. Sijui unanielewa hapo?
Sawa.
Baridi.
Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara. Sadiki na fimbo ya babu, huyu mtoto ni bara.
Baba, likizo imefika, naomba unipeleke kwa babu yangu.
Ni kweli mwanangu, maana toka nimekuzaa sijawahi kukupeleka kwa babu yako, ila naomba uvumilie kidogo, nikipata muda nitakupeleka kwa babu yako, sawa baba?
Ndio baba.
Noma. Okay, tumeongea mengi sana lakini kuna jambo nilikuwa nimesahau. Mimi bwana, nina shida moja, maana nimeshatafuta mfanyakazi wa huko mashambani anipigie mishe manake. Sasa nimeshamkosa anayenipigia kazi huko maporini. Vipi, unaweza kuwa unamfahamu mmoja wapo ili niweze kufight mambo yangu?
Ndiyo, anapatikana, nadhani yupo na jina lake anaitwa Ali Sadiki, si unampata?
Huyo sina kumbukumbu naye, kwani yupoje?
Yaani anaishi Majengo, Majengo barabara ya tatu, na yule bwana jinsi navyomjua na namsikia anapiga kazi, anapiga kazi.
Anaweza kweli?
Anaweza.
Yeah.
Anaweza. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta, kiukweli anaweza kazi. Nisiongee mengi, wewe mwenyewe utamshuhudia, utamuona mwenyewe kwa macho yako mawili.
Basi sawa, nashukuru sana rafiki yangu.
Hivi mama, lini mtanipeleka kwa babu yangu?
Hilo swali la kumuuliza baba yako, sio mimi. Mimi mwenyewe tangia niolewe hapa, baba yako hajawahi kunipeleka kwa babu yako. Ananiambiaga tu ni huko Mlela, mimi sikufahamu, kwa mzee Sadiki.
Nasema hivi, hii likizo lazima niende kwa babu yangu. Haiwezekani kila nikiwaambia mnipeleke hamnipeleki.
Sasa utaenda vipi na kati upajui?
Taulizia.
Mimi mwenyewe tangu nikuzae nikimwambia nipeleke kwa babu yako hanipeleki.
Na nasema hivi, ni vyovyote vile niende kwa babu.
Jamila, kwa nini mara zote nakutongoza unakataa? Tatizo ni nini?
Umenitongoza mara kibao, kwani wewe usichokijua kitu kama mimi ni mke wa mtu?
Mume wako mwenyewe boya yule, hana lolote, mlima vibarua.
Nani?
Boya.
Mimi siwezi kukubalia kwa sababu nampenda mume wangu, sawa? Na hizo pesa ni za kwako na umaskini ni wa kwetu. Nishakuja kuomba pesa hata siku moja kuja kwamba zitusaidie matumizi kule nyumbani. Sana anazimudu mwenyewe. Kwa boya gani alionao wewe umemwona nao yeye kwa yeye ni boya? Siwezi kukubalia kwa sababu nampenda mume wangu.
Sawa, Ila utanikumbuka. Ananikataje yule mwanamke wakati mimi ndio nampa kazi mume wake? Acha wataona. Hebu acha niondoke, haina shida. Habari ya kazi?
Salama. Karibu.
Asante. Mbona naona kama vile kazi yangu haiendi?
Kiukweli tajiri, mimi nilikuwa na muda mrefu naumwa kama wiki moja. Kwa hiyo hapa ambapo paliishia nimepaanza tu jana.
Hapana, mimi naona muda unaenda, alafu mimi nahitaji kazi yangu iwahi kuisha. Kama inaonekana uwezi, basi mimi naomba niweke wengine wafanya kazi. Kazi inaonekana yani hupo serious na kazi. Kazi bado umefanya kidogo tu, alafu sehemu iliyobaki ni kubwa.
Bosi, hii sehemu ni ndogo kweli?
Hapana, mimi naona kama vile unataka kunicheleweshea kazi, mazao yangu yanakufa.
Si imebaki kidogo tu jamani.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naomba tuishie hapa, niweke wafanyakazi wengine.
Lakini
hamna vya lakini. Nimechokisema, nimesema hivi, tunabishana na kuanzia leo kazi yangu ishie hapa, ondoka, pesa yako hii hapa.
2000 jamani.
Unakataa hela, hata hii utaikosa.
Sehemu 15,000 napewa 2000. Da.
Haya, beba majembe, ondoka. Naweka wafanyakazi wengine. Sikutaki, sikutaki, ondoka.
Haya bwana,
ondoka.
Haya maisha mbona yamezidi? Mbona kila kitu nachokifanya kiendi mbele? Au ni kwa sababu nilishindwa na masharti ya mganga baada ya kwenda kutafuta mali, wakaniambia nimtoe mtoto wangu wa kumzaa, tena mtoto wa pekee nayemtegemea baadaye. Au nikubali masharti ya mganga nimtoe mwanangu kafara? Mbona mwanzo nilikuwa na maisha mazuri tu, japo sikuwa na pesa nyingi, lakini kibanda changu kilikuwa kinaniingizia kipato. Sasa kila kitu kimeharibika. Hapana, ngoja nifanye kitu, liwalo na liwe. Ah, mke wangu huyo.
Niambie mume wangu.
Umerudi saa ngapi?
Muda tu.
Na wewe mbona umekaa kwenye mlango wa jirani? Akija vipi?
Alikuwa ananisaidia hapa.
Okay, basi poa. Mimi niko ndani.
Mume wangu.
Naam.
Nilikuwa nataka hela ya kusaga hapa na kuemea mboga.
Haya, ngoja nije basi. Mke wangu.
Be.
Ish. Umechukua hela humu?
Sijachukua hela mimi.
Mbona hela siioni?
Mimi sifahamu.
Hela nimetoka nayo jana kutoka shambani. Hapo eti leo hela siioni.
Sasa nani atakuwa amechukua?
Sadiki yuko wapi? Maana yeye ndio nimemwacha hapa.
Sadiki mimi sijamkuta.
Kaka samahani. Shikamoo.
Marhaba.
Kaka samahani, naomba nikuulize.
Ya, niulize ndugu.
Kaka, mimi ni mgeni kwa hichi kijiji. Nimekuja kumtafuta babu yangu. Babu yangu anaitwa Sadiki Thabit. Unaweza ukamfahamu?
Mzee Sadiki Thabit. Na wewe ni mgeni?
Ndio.
Hapo unamzungumzia mzee Thabit Tabala?
Ndio huyo huyo.
Ah. Okay, huyo hapo dogo namfahamu, anaishi huko juu majengo. Ila kwa hapo aliposhukia mdogo wangu na sehemu ambayo anaishi mzee mwenyewe.
Ndio.
Kuna umbali mrefu. Kwa hiyo nikisema nikuelekeze kwa maneno utapafahamu. Ila kwa kukusaidia una buku hapo?
Ndio nayo.
Ah, okay sawa.
Wewe Mama Sadi.
Be.
Mama Sadiki.
Be.
Nguo za Sadiki ndani sizioni na begi lake.
Sasa atakuwa ameelekea wapi? Sasa Sadiki atakuwa ameondoka.
Ameondoka ameenda wapi?
Kwa babu yake.
Sasa Sadiki anaondokaje wakati kule hajawahi kufika na wala hapajui?
Sikiza kwambie mume wangu. Sadiki atakuwa ameenda kwa babu yake. Sadiki mimi nilimwambia kwa babu yako Mlola kwa mzee Sadiki. Kwa hiyo Sadiki kabisa sina wasiwasi naye, atakuwa ameenda kwa babu yake. Mtoto kila siku anakuambia baba nipeleke umpeleke. Kashaenda na hiyo pesa ndio kwanza ukumbuke kama haimo humo ndani. Basi Sadiki ndo kapitia. Sasa vipi mume wangu? Tunafanyaje sasa?
Yaani mke wangu, hiyo hela ndo nilikuwa naitegemea. Yaani nilikuwa na hiyo hiyo tu na sina mpango wa kupata hela nyingine. Kwa hiyo cha kufanya fanya hivi. Naomba ukajikope pale mashineni wakusagie, na kuhusu mboga kachume manzambigiza pale nani hapo shambani, angalau uchopulishe tule na ugali.
Mimi siendi kukopa kiukweli. Naenda kutwanga au tutakaotumia leo. Naenda kuchuma na hiyo michicha, lakini kusema nitakopa sio kweli.
Eti. Haya poa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Wow, babu. Shikamoo babu.
Marahaba. Mbona sijakufahamu?
Mimi ni Sadiki mtoto wa Ali.
Unataka kuniambia wewe ni mtoto wa mwanangu Ali?
Ndiyo babu.
Nimekuza eh? Ni miaka mingi sana baba yako ameondoka hapa, na ameondoka akiwa mdogo kweli. Ina maana tayari ashakuwa na mtoto mkubwa kiasi hiki.
Ndiyo babu.
Karibu mjukuu wangu, karibu sana. Hakika baba yako alitoka hapa akiwa bado mdogo, sasa hivi ana kijana na yeye. Haki ya Mungu nimekuwa mjukuu. Karibu ndani.
Shikamoo babu.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Leo umechelewa kuamka eh?
Ndio. Babu, likizo yangu imeisha, kwa hiyo natakiwa nirudi nyumbani kwa wazazi wangu ili nikaendelee na masomo.
Ni kweli mjukuu wangu Sadiki, ila nakushukuru sana kwa kuja kunitembelea, maana wewe ni mtoto mwelevu. Ila kabla hujaondoka kwenda nyumbani kwenu, kuna zawadi nitakuwa nikupatie.
Zawadi? Zawadi gani hiyo babu?
Mjukuu wangu, hii dunia ina mambo mengi sana, na dunia sio mbaya, ila walimwengu ndo wabaya.
Babu, unamaanisha nini?
Ebonga ngejo ndoleshikera babu yorimira, ndoleshikera babu yorimira. Hey, nimekuja na mjukuu wangu, nimekuja mumupe kinga asiweze kuzoleka na watu wabaya, watu wa duniani, maana dunia sio mbaya, ila walimwengu ndo wabaya. Kinga hiyo asiweze kuzulika na mtu yoyote wa aina yoyote isipokuwa nguvu za Mungu mwenyewe. Naombeni mumpokee mjukuu wangu aweze kuepuka na mambo ya duniani, maana wa dunia ni wabaya sana. Naombeni mpokee mjukuu wangu. Mjukuu wangu, hebu ukumbatie huo mti. Vipi mke wangu?
Safi.
Niko na panga panga hapa mkasi, unajua tena Ndio hivyo, kazi imekuwa kubwa sana, mvua inanyesha. Sasa naogopa mkaa wangu usiroane.
Mume wangu, mbona kuhusu sikukuu hadi umekaa kimya sana? Ha?
Sasa mke wangu, unaona kabisa huu mkaa nataka nikauze ili niweze kulipa kodi ya nyumba. Eh? Sasa unaingiza tena masuala ya sikukuu hapa.
Kodi ya nyumba? Kodi ya nyumba na nani na sikukuu vinahusiana nini?
Mpokeeni, mpokeeni, mpokeeni. Eba babu, naombeni mfanyie tambiko. Najua mmempokea huko aliko, mnamfanyia mnavyotakiwa mfanyie. Huyu mjukuu wangu ananipenda sana, na ndio maana nimeamua kumpa zawadi, zawadi ambayo haitoisha mpaka siku ya Mungu atakapomchukua. Rudi, rudi. Naona umetoka mbali sana mjukuu wangu, umetoka mbali sana, na zawadi uliopewa huko hutokuja kunisahau maisha yako yote, maana ni zawadi pekee ambayo nimekupatia mjukuu wangu. Sawa mjukuu wangu? Haya, tunaweza tukaondoka. Ewa babu, wabibi, nashukuru sana kwa kumpa zawadi mjukuu wangu, nashukuru sana. Tunaweza tukaondoka. Ebongange ejo, ebongange ejo, ndoleshekera babu yolemera, ndoleshekera babu yolemera. Sasa mke wangu, wewe unachohitaji si pesa?
Ninachotaka ni pesa, lakini hizo pesa nataka nguo za sikukuu. Sijao mama anataka pesa, mimi nifanyie kitu kingine zaidi ya kuvaa nguo za sikukuu.
Sasa unaponiambia kwamba eti hayaingiliani, haya mimi nakupa nini sasa? Wakati inatakiwa niuze mkaa ili tulipe kodi ya nyumba. Wewe unafikiri tusipolipa kodi ya nyumba sisi tunaishi wapi?
Sasa unauza huo mkaa ulipe kodi ya nyumba, unauza huo mkaa ili ununulie nguo za sikukuu.
Mimi bwana, mimi inatakiwa mimi nilipe kodi ya nyumba bwana.
Hivi mwanaume kwani unajielewa? Yaani mimi nitoke kwenye kipagala, sijavaa nguo za sikukuu, eti natoka naenda kutembea na wanawake wenzangu wanapita napendeza. Wewe ni mwanaume, mwanaume suruali, mwanaume kipensi wewe. Mbona hujielewi?
Hivi mke wangu, umefika hatua mimi ya kuniita mwanaume suruali kweli?
Kwani unajionaje?
Yaani imefika hatua ya kunidharau kiasi hicho? Ah, mke wangu sio hivyo bwana.
We, tusizoeane. Na ninachokwambia jitahidi hii sikukuu. Nisipovaa tutakosana humu ndani.
Sera yangu huyo.
Ah, niambie mwanangu sana.
Naona umebadilika kabisa.
Mdogo mdogo mwana.
Ha? Si. Kwa hakika yani.
Vitu vya kawaida.
Si bado tuko hapa hapa yani.
Vitu vya kawaida hivi. Niambie mwanangu.
Si. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Narudia tena. Kwa sababu gani najua? Nakumbuka ulinipigia simu.
Ndio.
Ukaniambia unakuja, nikafikiri masiara.
Hamna, sijawahi kudanganya hata siku moja.
Hebu niambie, mara ya mwisho tumeongea kwenye simu ukaniambia unakuja, kuna kitu nataka uje kufanya, kufungua biashara.
Hebu niambie, bado upo vile vile au mbadilika?
Ya, nipo serious ila sijajua tu labda kwa huku nikiweka huo mradi uingiliano wa watu itakuwaje.
Hapa kijijini pako vizuri, lakini sasa nitakuwa makini sana sera yangu.
Umakini upo na sijajua niwe makini kwa lipi.
Kwanza tabia yako umeiacha?
Mbona nifurahisha tabia gani tena ndugu yangu?
We Aisha, kwa vizuri. Atoka, ondoka. Toa vidole.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Umeamkaje?
Vizuri.
Wapi na mabegi?
Mimi nilikuwa nataka niondoke. Hivi babu yuko?
Ameondoka shamba, kaamka mapema. Kaenda shamba. Tuondoka vipi sasa bila kumwaga babu yako?
Nishamwaga kutoka jana usiku.
Aya, utamsalimia sana babako. Mwambie nimemisi sana. Yaani ana siku nyingi. Yaani tangu anaondoka mimi nikiwa binti mpaka sasa hivi nimezaa wajomba zake kama mapacha. Simuonagi kakaangu. Hadi sasa hivi sijui hata maendeleo yake, hatukumbuki.
Nitamsalimia.
Yaani umsalimie sana, nimemkumbuka mno. Mwambie aje atuone.
Ah, shangazi, bye.
Haya, utawasalimia na ufike salama.
Ah, bye.
Ah.
Mbona tabia nilikuwa nazo nyingi.
Maana naona kuna tabia ambazo naona hujazibadilisha kabisa.
Ndio maana nikauliza kama vipi.
Naona kabisa mambo ya vipenzi hujaacha. Sera mwingi.
Afu msendekeze kwamba kwa sababu nina pesa ndio nivae za kubana kama hizo nilizovaa wewe. Alafu mimi kutokana na maisha ya bongo joto, si unajua? Ndio maana navaa vinjunga, mwisho wa siku mafankas fankas ya nini tena?
Au sio?
Eh, ndugu yangu.
Karibu sana msera wangu.
Asante sana.
Hapa kijijini kama kwa umekuja kufungua mradi au biashara yoyote inafaa. Lakini sasa nitakiwa makini. Jihadhari na wake za watu, wanafunzi.
Kuhusu hilo hapo usiwaze.
Ukijihadhari na hivyo utafanikiwa sana.
Yaani nikuondoe hofu kuhusu hilo, usiwaze.
Tupo kabisa.
Sema dogo. Njoo. Kama mimi niache koti langu hapa nikazunguke zunguke.
Tena maji mengi.
Nikazunguke zunguke angalau nikajue kamtaa.
Lete maji na mimi.
Taniwekea ndani mdogo wangu.
Kumbe shoga yangu sikusindikiza, nataka nirudi. Shoga yangu tumeongea mengi lakini nilikuwa nimesahau kuhusu sikukuu. Kwa hiyo vipi kuhusu sikukuu umejipangeje?
Shoga yangu, kuhusu sikukuu hapa hata sielewi kabisa kuhusu sikukuu itakuwaje, maana mume wangu yaani ashakataa kuhusu mambo ya sikukuu, hajanunulia kitu chochote, hata sielewi nitafanyaje.
Lakini mimi nilikwambia kuhusu mume wako, achana naye, hakufai, hamuendani. Au ulivyopaukiana siku hizi. Hueleweki mbele wala nyuma, hueleweki ni mdada ni mbibi. Siku hizi hata mafuta upaki, shoga yangu, umepaukiana. Nilikwambia achana naye, nikutafutie mwanaume mwenye hela.
Odi. Odi.
Karibu. Tupo.
Asante.
Karibu. Tupo bosi.
Asante.
Vipi?
Ah, poa. Sasa ndugu yangu, nimekuja na shida moja tu. Naomba uniazime shilingi 50,000. Kuna kazi naifanya ndani ya siku mbili tatu, nakurudisha pesa yako.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, ila
Sasa unafikiri nitafanyaje shoga yangu?
Mimi nilipokuwa nawaza, nilikuwa naona tu tumtafutie sababu ili uachane naye tu.
Mtaanzaje kumtafutia sababu? Hey, mimi mwenyewe natamani kwa kweli kuachana na yule mwanaume, lakini nimeshachoka, nimeshanifika hapa.
Shoga yangu, na wewe utaweza. Mpaka vile unaweka ugumu wakati kitu kinawezekana. Mimi nimekutafutia mwanaume mwenye hela, naweza kutafutia mwanaume mwenye hela na ukaishi vizuri, ukawa kama mwanzo.
Haya basi shoga yangu, nitafikiria.
Sasa tutawasiliana.
Haya, acha mimi nielekee nyumbani kwangu.
Tutaonana siku nyingine shoga yangu.
Haya sawa.
Ukumbuke mpaka saizi bado kuna kiasi na kudai, na hicho kiasi mpaka saizi bado hujanilipa. Sasa unapokuja tena unataka nikuazime kiasi kingine, hapo wala sitoweza, kwa sababu ungeweza kunilipa kile kiasi mpaka saizi ungekuja, lazima ningekupa hela, kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Ila mpaka saizi unakopa pesa afu unashindwa kurejesha, inakuwa sio sahihi. Afu isitoshe unakuja tena nikukope tena, wala sitoliweza jambo hilo. Yaani wewe kama labda itakuwa inawezekana, unaweza kuangalia ustaarabu mwingine ambao utakuwa unawezekana ili ukamalize shida yako, ila kwa wakati huu kusema mimi nikupatie pesa wakati bado nakudai, hiyo ni swala ambalo haliwezekani ndugu yangu.
Najua kama unanidai shilingi 20,000, ila kilichosababisha nishindwe kuileta mapema ilikuwa ni shida za hapa na pale, ila naomba niongezee shilingi 50,000 tu, nyuma leo 70,000. Mimi nitakuongezea shilingi 5,000 kama usumbufu.
Mara kiujumla wala haitowezekana, yaani kukupa pesa wakati nyingine bado nakudai, wala hiyo haitowezekana. Hapo ugumu lazima uwepo, sababu ndugu yangu nilikuamini sana, nikakupatia pesa awamu ya kwanza, ukaniambia hivyo hivyo naenda kufanya mambo yako utanirejeshea. Saizi mpaka saizi hujanirejeshea, umekuja tena unataka nikupe pesa nyingine. Hilo ni swala ambalo litakuwa haliwezekani. Laiti ungenilipa pesa ya kwanza, hata hii ningekupatia pia, ningemaliza shida yako kwa wakati, ila kulingana ya kwanza umeninyima mpaka saizi hujaleta. Aisee, ndugu yangu, katika hilo utanisamehe, sitoweza kukupa pesa hii.
Basi poa ndugu yangu.
Haina noma ndugu, karibu sana. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, wala usiwaze, wewe unakuja.
Nimekusimamisha hapa, nilikuwa nakuuliza kitu kimoja. Sijui unaweza kunisaidia.
Bila shaka naweza kusaidia, ongea tu.
Samani, wewe ni mwenyeji wa mazingira haya?
Ndio, mimi ni mwenyeji.
Samani, mimi ni mgeni, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kijijini kwenu. Nilikuwa namuulizia dalali wa viwanja.
Dalali wa viwanja hata sifahamu kakaangu.
Unashindaje kumjua dalali wakati wewe ni mwenyeji wao?
Kwa humu sio tatizo, kwa sababu sijaiuza kiwanja wala sijawahi uza kiwanja wala kununua kiwanja kutumia dalali. Kwa hiyo siwezi kufahamu.
Okay, poa, sio kesi.
Ah, sawa, mimi acha niondoke.
Samahani kwanza kidogo jamani. Nimejaribu kuvutiwa na wewe kwa sababu ni mkarimu, mpole, kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Nilipokuwa naongea na wewe, kuna kitu umenijengea ndani ya moyo wangu. Mimi kwa majina naitwa Badi Handsome Boy, ndio jina ambalo natumia. Sijui unaitwa nani vile?
Jamila.
Wow. Jina zuri. Jina zuri sana. Nikwambie kitu? Ujue katika maisha huwezi jua na mtu ambaye unakutana naye. Kusema kweli, toka nimeishi Dar es Salaam sija kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kwa hiyo habari za wewe naweza nikasema mtoto wa mwanamke mwenzio nimetokea kupenda.
Nisikufiche tu kakaangu, mimi ni mke wa mtu, sinione niko hapa. Yaani mimi ni mke wa mtu kabisa, nishaolewa.
Okay, poa, ni sio kesi, lakini nachokiamini kwa sisi masela masagwai man huaga hatuwazi mme. Huaga sisi tukipenda tumependa. Si unajua? Na mimi kukupenda wewe sikupendi wewe na mme wako, nakupenda wewe kama wewe.
Hakika wahenga sio wajinga waliosema kwamba asiyefunzwa na mamaye hatafunzwa na ulimwengu. Nakumbuka kuna kauli ambayo mama yangu alikuwa akipenda kuniambia kwamba mwanangu, kuwa uyaone.
Kwa akili zangu ndogo nikawa najua ni magorofa, kumbe alitaka niyaone maisha jinsi yalivyokuwa magumu, jinsi maisha yanaweza kumdhalilisha mtu asionekane ni mtu katika watu.
Kwani nikiwa na shida nawe nitakwambia njoo na mume wako? Jibu si hapana. Hivi katika maisha yako unavyoishi hapa kijijini umeyapenda?
Siwezi kusema nimeyapenda au nimeyakataa kwa sababu ndo maisha yangu wenyewe. Kwa hiyo siwezi kuyakataa wala kuyapenda zaidi.
Okay, poa. Hupendi kutembelea gari zuri, nyumba nzuri?
Vyote ni vya muda, unaweza ukavitembelea usiwe na faida navyo pia.
Shida sio vyote ni vya muda. Jaribu kuangalia nyakati, maisha ya sasa, usije ukajua kwamba ni upendo tu, ni upendo tu. Hata pesa inaongea. Na kama utojali, sijui unaweza kusaidia namba yako ya simu.
Mimi sina simu kiukweli.
Una simu? Sema sio mbaya, bahati una bahati niseme. Nisema Jamila ndo naitwa jina lako.
Mm.
Siku zote majamila waga na bahati sana. Bahati nzuri hapa nimetembea na simu. Nazo simu nyingi tu hapa. Sijui naweza nikakuachia moja. Na nishasajili na line kabisa, upo na line mpya humu. Kwa kuna namba yangu moja tu humu. Kwa hiyo unaweza ukanicheki hata baadaye baadaye ukiwa tayari.
Ila kakaangu, kuna kitu ninachokiogopa kimoja tu.
Ndio.
Unajua kabisa mimi na mme, hii simu umenipatia eh? Nitakuwa nawasiliana na wewe vipi?
Hata kama umetoka umeenda kwa rafiki au umeenda kuchota maji kisimani, unaweza ukanipigia tu tukaongea.
Basi sawa.
Haina shida.
Aya, na kwako pia.
Safari njema.
Sasa sieleweki, nadharauliwa hata na watoto wadogo.
Wewe ni mwanaume, mwanaume suruali, mwanaume kipesi wewe.
Nimekuja kukubali kwamba pesa ni makaratasi pale unapokuwa nazo, ila unapokuwa huna pesa, pesa ni sabuni ya roho.
Ah, mke wangu sio hivyo bwana.
We
Ili niweze kuwa na pesa, niweze kuwa tajiri, inatakiwa niweze kumtoa mwanangu Sadiki kafara, ili na mimi niheshimike kama watu wengine.
Shikamoo.
Barabara dogo, sio kwanza. Umetokea wapi?
Nilitokea kwa babu.
Babu yako?
Ndio.
Sasa unaelekea wapi?
Naelekea stendi ili niende nyumbani kwa wazazi wangu.
Unaenda kwa wazazi yako?
Ndio.
Hebu tuione hiyo. Nzuri.
Ndio.
Nini?
Fimbo.
Nzuri kweli. Umeitoa wapi?
Ni zawadi nimepewa na babu yangu.
Ah, dogo. Zawadi yangu hiyo. Hii fimbo yangu.
Hiyo nimepewa zawadi na babu yangu.
Dogo. Unaweza ukaenda tu. Toka! Ole leo toka! Fimbo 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 fimbo. Babu yako amekupa fimbo lini?
Na usirudi, usirudi, mshenzi wa tabia. Ni umo tu, umo tu. Ah, da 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 da. Mtaniua.